Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako adhuhuri ya leo, tunakushukuru kwa maisha umeyotupa. Naomba unitumie kama chombo kueneza neno lako, uanze nasi na umalize nasi. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Kanisa, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Geukie mwenzako, msalimie, umuulize, unajua leo ni siku ya wanarika? Amekwambia aje? Anajua? Mi mhubiri wenu wa leo, kwa majina ni Dongo Sheila, nimeokoka na mimi na Yesu ni mandugu. Amina. I am a Form 4 in Meriliki Girls High School, and I thank you, I thank the church for giving me this opportunity kuwahubiria siku ya leo, na nawashukuru pia kwa kutukumbuka sisi tunaorudi shule. Pia nawashukuru waliotusomea masomo yetu kutoka Danieli 9 kwanza hadi ya 6 na Petero wa pili kuanzia ya kwanza 16 mpaka 20 na kwanza. Tunaona Danieli alikuwa, okay, just a brief flashback. Danieli ni Mwanaisraeli na Wanaisraeli walikuwa wamemkosea Mungu kwa kuwa walitenda dhambi na Mungu akakasirika akawatuma uhamishoni huko wakakae miaka 70. Na tunaona Danieli alikuwa anavisoma vitabu na kupata fahamu kwa walikuwa wametenda dhambi na Mungu akawatuma exile huko wa like kama punishment, kutumiza ukiwa wa Yerusalemu miaka 70. Danieli kusoma hivi akafunga na kumwomba Mungu akiwa amevalia nguo za magunia na majivu. Hivi tunaona kuwa Danieli alikuwa mtu ambaye alikuwa mtu mnyenyekevu mbele ya Bwana. Alitubu dhambi zao kwa kuwa wana wa Israeli hawakuwa wanasikiza manabii ambao walikuwa wametumwa na Mungu. Walikataa pia kuwasikiza wakuu wao. Na katika nyakati hii wakuu wetu ni viongozi hawa unaoona mbele yetu, wazazi wetu, wazee wa kanisa ambao huwa wanatuhimiza kusoma neno la Bwana na kukaa katika Bwana. Pia Danieli anatuhimiza kuwa venye Danieli alikuwa anatubu dhambi zake, hivyo ndivyo pia sisi tunafaa kutubu, tunyenyekee kama venye Danieli alinyenyekea. Amina. Bado mnanisikiza? Tutubu dhambi zetu na tuepuke kwenda uhamishoni kama wana wa Israeli. Sawa? Kama mimi ili niepuke kwenda uhamishoni huwa nasoma Biblia na nakuanga na hii verse moja yenye huwa inanihimiza kama Isaiah 41:10 ambayo inasema, usiogope kwa maana mimi ni mmoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, nitakusaidia na nitakushika kutumia mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Uliza mwenzako, uko na verse na kuhimizanga kila siku? Haya, pia tukinena neno la Bwana atatusamehea makosa yetu na atatupa nafsi ya kujikomboa tena. Sawa? Petero pia anasema tulijua nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeona wenyewe ukuu wake. Hiyo ni kumaanisha sisi tuliona, we were the eyewitnesses of God. Sawa? Na Yesu alipopokea heshima na utukufu kutoka kwa Bwana, nasi tukaokoka, tunapokea utukufu huo unaotusaidia kunena matendo mazuri ambayo Mungu ametufanyia. Pia kwa kupokea utukufu huo na heshima, tunatenda mazuri kwa wenzetu, kwani tunaweza kuzungumza kwa matendo pia, si ndio? Tunawatendea watu mema kwa utukufu na heshima ulio ndani yetu tuliopewa na Bwana Yesu Kristo. Tunaponena neno la Bwana ambalo ni imara zaidi, linalong'aa kama taa mahali penye giza na linapambazusha maisha yetu. Naweza taka kwanza kuwapeleka kwa dunia ya fantasia. You imagine uko kwa chumba ambacho kina giza kabisa. Una imagine?
Alafu uone mwangaza umepenya kwa hiyo chumba, utapata tumaini kwamba utatoka kwa hiyo chumba, si ndio? Hivyo ndivyo neno la Bwana linafanya katika maisha yetu. Unaposoma neno la Bwana linakupa tumaini. Kama ulikuwa kwa shida, linakupa tumaini na linakupa suluhu kwa hiyo shida ulikuwa nayo. Kama ulikuwa chini, unapata nguvu tena ya kuendelea. Pia unaponena neno la Bwana, mambo katika maisha yetu yanaacha kwenda mrama. Unapata ufanisi wa jambo na hata unaondokea maovu, kwa kuwa neno la Bwana liko ndani yetu na linatuongoza, si ndio? Na pia mkijua kwamba mstari wa 20, na mkijua kwamba hakuna nabii anayepata kufarisiwa kama mtu apendavyo. Manabii hawaamka, huwezi amka hivi tu useme leo nitaenda kunena neno la Bwana. Hapana, lazima ukae chini, utafute muda uinterpret hiyo neno la Bwana ili uende upee watu, si ndio? Kwa kuwa hata wanabii wake Bwana waliongozwa kwa Roho Mtakatifu, na kwa hivyo pia sisi wana wake tunafaa kumwomba Mungu ashushe Roho Mtakatifu ili atuelekeze kwa neno la Bwana. Kuhimizwa kuongea unakuongoza kusema kwa mamlaka na kusadiki kuhusu Injili ya Kristo. Ikiwa unataka kuhimizwa kuzungumza, lazima uwe umeokoka ndani ya Kristo. Utubu na umpokee Yesu Kristo, kwa sababu tunapokiri tunahesabiwa haki. Lazima uwe na mzizi katika neno la Mungu na uelewe neno lake. Sawa? Uwe na tabia isiyo na lawama ili unapohubiri neno la Bwana mtu asiwe na shuku na mtu anayeeneza neno la Bwana. Uwe na a blameless character. Nikikuangalia nijue wewe ni mtoto wa Mungu na umefuata njia za Mungu. Usije hapo unatuhubiria tena uko nje unatuonyesha a very different person. Na pia unafaa kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu. Lazima uwe na udhibiti wa nafsi yako ili kujua ni nini kibaya na ni kipi sahihi. Tunapoeneza neno la Bwana, tunaeneza neno la Bwana kwa jinsi gani? Katika kitabu cha Mathayo, mlango wa 5 mstari wa 14 hadi 16, tunaambiwa kuwa sisi ni nuru ya ulimwengu, sisi ni chumvi kwa nafsi zetu. Kwa mfano, kama mimi, Mungu alinitumia ili nije niwahubirie siku ya leo, niwaambie kwamba tuamke na tuende kueneza neno lake. Sawa? Na pia tukitoa ushuhuda hapa, tunakuja tunaonyesha vile Mungu ametufanyia katika maisha zetu. Hiyo pia ni namna ya kueneza neno lake. Sawa? Na pia kupitia nyimbo. Tunajuaje kwamba Mungu anazungumza nasi? Katika kitabu ya Waebrania mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili inatuambia kuwa Mungu alisema na baba zetu kwa njia ya manabii na kwa njia mbalimbali, lakini katika siku za mwisho amesema nasi kwa njia ya mwana wake kupitia neno lake na kwa njia ya maombi. Tunapoomba, Mungu anaongea nasi na anaweza kutuambia kile anataka sisi tufanye kwa mapenzi yake, na pia kutumia Roho Mtakatifu, pia kutumia watu wacha Mungu, washauri waliojazwa na Roho Mtakatifu ili watutie moyo tukiwa chini na kutukemea tunapokosea. Mi nashukuru Mungu kwa kuwa nina mcha mtu kwa maisha yangu anayemcha Mungu kama mamangu anayenitia nguvu kila saa niko chini. Hebu uliza mwenzako, unaye huyo mtu mcha Mungu mwenye anakuhimizanga? Mhimize pia akuwe naye kama hana. Alafu tunapojitayarisha kueneza neno la Bwana, ya kwanza tunafaa kuwa na moyo wa kutii. Kama mjuavyo, hadithi ya Jona wakati alikuwa ametumwa Nineve ili aende akawaonye au wana wa Mungu, alipotea na kupanda meli inayoenda Tarshish, lakini hakufanya venye Mungu alikuwa anataka. Lakini naye Mungu akatuma samaki, kameza, ikampeleka hadi Nineve. So ukitaka kueneza neno la Mungu lazima umtii kile ambacho anakuambia. Kama anakuambia enda Bahati, kuja Bahati. Kama anakuambia nenda shule, enda shule. Kama anakuambia useme hivi, useme hivyo. Sawa, tuwe na moyo ya kutii. Tunahitaji pia kutumia muda, kuwa na muda na Mungu, kumsujudia tukitafakari neno lake. Kama kila asubuhi unaamka ama usiku ama saa ambayo we unaezana nayo, useme leo nasoma Psalms, kesho nasoma Samueli, hivyo utafakari neno lake. Na pia tunafaa kutembea kwa imani, kwa kuwa bila imani hakuna kitu yenye inatendeka. Saizi hivi tunaishi kwa imani, kwa kuwa Mungu atatuamsha kesho, si ndio? Pia tunafaa kutengeneza muda wa kuomba na kusema na kusoma neno la Mungu. Na tukimalizia, nataka kuwapa mstari mmoja katika Biblia ya Waefeso mlango wa 6 kutoka mstari wa 10 hadi 18. Vaeni silaha zote za Mungu, bangili, mikanda ya ukweli, viatu vya amani, nguo ya imani, chapeo ya wokovu, upanga wa Roho. Tunapoenda kuhubiri neno la Mungu na kusihi uwe na hizi silaha: imani, ukweli, imani na wokovu na upanga wa Roho Mtakatifu. Mmebarikiwa. Nataka.